Cadino Chipanga aliamua miaka 20 iliyopita kujiingiza katika biashara ambayo kwa kawaida haifanywi na wanaume nchini Msumbiji. Kinyozi mwanamume anatafuta wateja wa kike. Pia ameamua kulenga zaidi katika usokotaji nywele, mtindo ambao haukubaliki katika jamii za Kiafrika. Chipanga ambaye hivi sasa ana miaka 38 hajutii kazi yake hiyo. Anamiliki Karafina, biashara ndogo ambayo inajumuisha salon 3 mjini Maputo na bidhaa mbalimbali za nywele.
E pronto, a ideia é criar um salão virado para o tratamento do cabelo natural numa altura em que não havia muito este cuidado para o cabelo natural.
Wazo ilikuwa ni kufungua saluni ambayo italenga kuwahudumia wenye nywele za asili wakati huu ambapo si wengi wanajali. Watu walikuwa wanatumia kemikali nyingi na nywele bandia. Hata hivyo, sisi tuko katika awamu ambako watu wanatumia nywele bandia kutoka sehemu nyingine, lakini sio Afrika.
Havia sempre uma tendência das pessoas usarem mais químicos no cabelo. Usar.
Chipanga anatengeneza bidhaa zake za nywele ikiwemo shampoo na kutumia mmea unaojulikana kama helelo au Devil's Thorn ambao ulitumiwa na mama yake na bibi yake. Mtaalamu wa nywele Chipanga ambaye anajulikana sana pia anatumia alizeti na nazi katika utengenezaji wa bidhaa zake.
O produto é usado por nós e por mais pessoas, né?
Bidhaa zinatumiwa katika saluni na watu wengi sana.
O produto é fabricado em Inhambane e temos cá em Maputo um distribuidor que é a Moçambique Good Trade.
Bidhaa hizi zinatengenezwa Inhambane na hapa Maputo tuna watu wa kuzisambaza ambao wanaitwa Mozambique Trade. Tuna bidhaa ambazo zipo pia katika majimbo na polepole tunazisambaza katika soko la kimataifa kupitia watu ambao wanafika Msumbiji na baada ya kuzitumia wanazipeleka kwingine.
Então, a partir daí, o produto já começa a ser espalhado pelo mercado, pelo super.
Ingawaje Chipanga sio Rastafarian, usokotaji nywele barani Afrika mara nyingi unahusishwa na Urastafarian na jamii nyingi polepole zimeanza kukumbatia utamaduni huu. Katika baadhi ya nchi watoto wa Rastafarian wamekuwa wakinyimwa fursa ya kupatiwa elimu kwa sababu ya nywele zao.
É verdade.
Kwa mfano, nilianza mtindo huu wa nywele kwa sababu saluni ya Carafina iko katika ujirani wangu.
Tempos, até quando a gente vê pessoa de dread, pensávamos que não, são pessoas estranhas, eram pessoas estranhas para nós.
Nadhani maeneo mengine ya ujirani pia yalitaka kuwa na saluni za aina hii.
Mas depois vimos que não, são pessoas normais, como nós.
Kwa hiyo akiendelea kufungua saluni katika sehemu nyingine itakuwa vizuri zaidi.
Então,
Saluni zimewatia hamasa watu ambao walikuwa wakitumia kemikali kulainisha nywele zao na hivi sasa wameamua kuwa na nywele za kusokota. Khadija Riami, VOA, Washington.